Kampuni ya Vodacom Tanzania imesema itaendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kusaidia na kuyawezesha makundi ya wajasiriamali hapa nchini kupitia mpango wake wa Vodacom Digital Accelerator. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa huduma za digital wa Vodacom, Nguvu Kamando, wakati wa kutangazwa kwa kampuni 13 zilizochaguliwa kuingia msimu wa pili wa mpango huo wa Vodacom Digital Accelerator.
Kampuni zote changa zilizokuingia kwenye programu zetu zilipata mafanikio makubwa sana ya kupata wateja zaidi baada ya mafunzo, kupata pesa zaidi baada ya mafunzo, na nyingine zimeenda kuiwakilisha nchi vizuri nje ya nchi. Baadhi ya washindi kutoka kwenye programu yetu wamekuwa washindi hata kwenye Google Acceleration Program ya Afrika. Yaani program kama hii lakini ya Google ya Afrika. Sasa leo tumetoa washindi wengine ambao tutakuwa nao kwa takriban wiki isiyopungua 13 tukiwapika ili wakitoka hapo walete matunda kwenye ulimwengu wa uchumi wa kidijitali. Imekuwa na manufaa chanya sana kwa sababu tuliwapima kabla hawajaingia na walivyotoka. Zile kampuni 15 kwa wiki 13 tu waliweza kuongeza mapato yao takriban milioni 377 walipata. Na ikiwa hiyo haitoshi, wengi waliweza hata kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi. Unajua ukija associate na brand kubwa kama Vodacom, mtu anaamini everywhere Vodafone ipo. Kwa hiyo startup yoyote ikiwa ikitoka imepikwa kwenye programu yetu, inakuwa ni rahisi kujiuza huko nje kwa kupata wafadhili na kupata pesa zaidi.
Kwanza kuhakikisha wanatambulika, hicho ndo kitu cha kwanza, ili wale wanaowahudumia na wateja wao na supplier wote pamoja na partner waweze kuwatambua. Lakini kitu cha pili tunachokifanya ni kuwakuza. Tunaangalia ni suluhisho gani la kijamii ambalo wanalifanya na ni vitu gani ambavyo watu ambao tunafanya nao kazi wanaweza wakawasaidia ili lile wazo lao la kidigitali ili kuweza kuwezesha wananchi wa Kitanzania, Afrika na dunia kwa ujumla ili waweze kupata matunda ya zile product zao. Na tatu, which ndo kubwa kabisa, ni kwamba pia tuna tafuta investors ili waweze kuwapatia funds ama pesa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ile michakato ya ile idea inaweza kukua kwa uharaka zaidi bila kukwama.
Solution yetu inaitwa Twenzao. Kama Twenzetu vile, lakini ni Twenzao, na ni application ambayo inawezesha watu wenye magari binafsi, narudia tena binafsi, kuweza kuuza siti zao kwa abiria wanaelekea route wanayoelekea. Kwa hiyo mfano wewe unakaa Tegeta na kila asubuhi unatoka Tegeta unaenda Posta, una Noah yako ambayo ina siti tupu, una uwezo zile siti zako ukaziweka kwenye Twenzao, na sisi ambao labda hatuna magari tuko kituoni pale Tegeta Kibo, tunataka kwenda Posta, tukaziona tukaweza kuzibuka. Let's say leo sasa hivi mimi ni abiria nataka kwenda Mwanza. Hamna ndege sasa hivi, hamna basi, lakini Twenzao kuna watu wanaondoka sasa hivi usiku wanaelekea Mwanza wakiwa wameweka siti zao, unaweza ukaziona ukaweza kubuka. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba ile mfumo wa Kiafrika ambao kwenye nchi zote za, naamini kila mtu alienda mkoani, kuna wakati unapita unaona watu wanaweka mikono, unaomba lifti lifti. Kwa hiyo tumeurasimisha kwa kuweka kwa njia za kidijitali zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio solution yetu.
Nimefurahi sana kupata hii opportunity kwa kweli, kwa sababu bado ni timu ndogo, tuna mambo mengi hatuyaelewi. Kwa hiyo fursa ya kufundishwa, ya kukuzwa na Vodacom imekuwa blessing kwetu na we look forward to do our very best. Naona ni jambo jema na encourage kampuni nyingine ambazo zina uwezo wa kusupport vijana ambao wanatatua matatizo yetu hapa kwenye jamii, na nadhani ni swala jema kuwa support ili tuweze kusogea pamoja. Kwa hiyo Vodacom imefanya swala zuri sana. Kuna startups nzuri sana hapa zina solve mambo ya afya, ya education, ya finance. Kwa hiyo kampuni zingine ambazo zinaweza kusupport vijana either kama kifedha au kielimu ni swala zuri.